Mwenyewe akubali aende kufanya kazi na William Samoei Ruto pamoja, vile tunaongea saa hii, utapata wananchi wenyewe watasema kumbe Riggy G tulikuwa tunadhani atakomboa nchi 2027 ili nchi ikue vile Kibaki, penye Kibaki aliachia, na yeye tena aende kwa William Samoei Ruto kwa sababu Ruto amemuita wafanye kazi pamoja. Unajua Wakenya watasema huyu Riggy G ametusaliti.
Ametusaliti.
Kwa sababu ya nini?
Vile.
Kwa sababu ya nini? Unajua William Samoei Ruto, hii serikali yake tangu aingie, unajua watu wa Mount Kenya si ati walifanya vibaya, si ati nini, ile inaitwa siasa. Watu wa Mount Kenya walikubali kusaidia William Samoei Ruto, Ruto apate president, kwa sababu William Samoei Ruto pia alisimama na watu wa Mount Kenya 2013, 2017. Uhuru akapata uongozi, si ni ukweli?
Ukweli.
Alafu Riggy G pia alisema watu wetu, huyu Ruto alisimama na sisi wakati kabila zingine zilikataa kusimama na Uhuru Kenyatta. Ruto alisimama na sisi akapata
Uongozi.
Uhuru akapata uongozi. Sasa Wakikuyu watu wa Mount Kenya hawakufanya vibaya, walifanya vizuri, lakini walikuja wakagundua huyu jamaa ni mbaya zaidi. Na Ruto, unajua Ruto ameharibu biashara mingi sana humu nchini. Kwa sababu ya nini? Unajua hizi electronics, unanisikiza?
Nakusikiza.
Hizi mambo za electronics, Pampers, nini, yani mtumba, hizi nguo za mtumba, vitu vingi. Hizi biashara zinafanywa na wale ambao wako diaspora. Wakenya wachache ndio wanafanya hizo biashara. Lakini Wakenya wale ambao wako diaspora ndio wanaleta container za ma electronics, container za bale za mtumba, container za vitu za Pampers, yani bidhaa zote zile ambazo tunatumia humu nchini. Lakini wakati Ruto aliingia kwa uongozi akadanganya watu, after 100 days wananchi watakuwa sawa. Lakini kitu tuliona alifanya, kitu cha kwanza alianza kuharibu biashara za watu. Aliharibu biashara za watu namna gani? Ruto alianza kupandisha ushuru kwa zile bidhaa zinatoka nchi za ng'ambo. Aliongeza ushuru kwa hizo bidhaa. Hata ukijaribu kuuza namna gani, huwezi pata faida. Huwezi pata faida. Na wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta mwenyewe alikuwa anasema kama wewe unaleta electronics, mtu mwingine analeta kitu kaa Pampers ama toothpick, mnaweza shikana pamoja mjaze container moja, hiyo kitu ikuje kama mzigo moja, lakini mtakuwa mnafanya nini? Mna share hiyo shipping, hiyo pesa ya shipping mtakuwa mna share. Lakini Ruto wakati aliingia alisema kitu kama hiyo hakuna. Kama wewe unaleta electronics, jaza container yako kivyako, ulete kivyako. Umejua sisi wa Kenya watu wengi ni wakulima wadogo. Watu wengi ni wakulima wadogo, mpaka washikane. Wakishashikana ndio wafanye ile kitu kikuu, kitu kubwa.
Kikubwa.
Lakini Ruto mwenyewe alikuja akaanza kunyanyasa watu, akaanza kunyanyasa watu, akaanza kunyanyasa watu. Alafu wale watu wa Mount Kenya walikuwa wanafanya biashara hapa Nairobi, kwa sababu mimi najua watu wa Mount Kenya kwa biashara wako sawa, na watu wa Mount Kenya sisi Wajaluo, hao watu wa Mount Kenya ndio walikuwa wanasaidia wale mama wetu, wale baba wetu kutoka Luo Nyanza, wakuje wachukue bel za nguo, bel za mtumba, waende wauze kule Luo Nyanza. Lakini Ruto mwenyewe sasa ameharibu biashara mpaka wale mama wetu, wale baba wetu sahii hawawezi fanya biashara.
Waliachana na hizo biashara, wakaingia kwa mambo ya ukulima. Mambo ya ukulima ni bahati. Unaweza panda mahindi utoke bure, mvua ikuje iharibu kila kitu. Unasikia? Lakini mambo ya biashara unajua ya kwamba hii stock yangu kama soko ni mbaya, wacha niweke 2 weeks, itapata kama watu wamepata mshahara, niende nirudi nayo kwa soko.
Kwa soko.
Lakini Ruto mwenyewe aliharibu kila kitu. Sahii ingia Nyamakima my friend, pale Nairobi CBD, na Nyamakima ndio ilikuwa inasaidia watu. Nyamakima imeanguka pap. Nyamakima ilikuwa inasaidia watu, si wa Kikuyu peke yake, sio wa Meru peke yake, sio wa Kisii peke yake. Nyamakima ilikuwa inasaidia kabila yote my friend, ilikuwa inasaidia kabila yote. Lakini Ruto aliingia uongozini kuharibu, yani kumaliza watu yani. Sahi
Kumaliza biashara za watu.
brother, wacha nikuambie. Ona sahi hapa Nairobi, majority wale ambao wako kwa automotive sector, wale ambao wanatengeneza magari, majority ni Wajaluo. Nadanganya?
Ukweli, udanganyi.
Wale ambao wako kwa panel beating nini nini, yani hiyo automotive. Na ukiuliza Mjaluo yule ambaye wako kwa sekta ya automotive, ukimuuliza bwana, kutoka asubuhi mpaka jioni, client wako ni kabila gani? Atakwambia ni Mkikuyu. Na ukimuuliza mbona sio Mjaluo, anakwambia Mjaluo gari yake ikiharibika inapelekwa Toyota Kenya, inapelekwa DT Dobie, haleti hapa kwa garaji ndogo. Lakini Mkikuyu anaingia kwa kichochoro, anatafuta Otieno, Mkikuyu anatafuta Odhiambo, anatafuta Ochieng, anatafuta Onyango, anatafuta Omondi amtengenezee gari. Wakati Omondi ametengeneza gari ya Mkikuyu, pesa inaenda wapi brother? Pesa inaenda wapi? Si pesa inaenda Luo Nyanza?
Kwa Mjaluo.
Eh? Wakati Omondi ametengeneza gari ya Mkikuyu, Omondi anasema mamangu alinipigia simu ako hayuko poa, wacha nimtumie 5,000 ama 2,000 ama 3,000 kulingana na ile uwezo wake.
Wake.
Mamake atafurahia ama hatafurahia?
Anafurahia.
Na yule Mjaluo alipeleka gari yake Toyota Kenya DT Dobie, nani atafurahia? Si ni Muhindi
Ni Muhindi.
ama mzungu?
Pesa inaenda Dubai.
Sasa lazima sisi wa Kenya tupige mahesabu my friend, lazima tupige mahesabu. Kuna time ya siasa na kuna time ya biashara, lazima tupige mahesabu brother. Sasa mimi yangu ni hayo tu. Wakenya wapige mahesabu, tusiangalie tusikue na ukabila sababu ya siasa, na tusikue na ukabila sababu mtu mmoja ametuambia tukue na ukabila. Hiyo lazima tuondoe, ndio tuweke Ruto akuwe one term president. Asante sana brother.